Katika kaunti nyingine iliyoko Pwani, baada ya maktaba ya umma ya Voi kufunguliwa rasmi mwaka jana, mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa wanafunzi na wasomi wanapata nafasi ya kuimarisha masomo yao katika kaunti hiyo. Washikadau wa elimu katika kata ndogo ya Voi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta wakilakiwa kwenye maktaba hiyo yenye vifaa vya kisasa na kuwasaidia wanafunzi wa elimu, kama anavyoarifu sasa Kate Simiyu.
Soma, fahamu na wezesha ndio baadhi ya malengo kuu ambayo maktaba hii imeweza kuwa nayo tangu mapindi ilipoweza kufunguliwa rasmi mwaka uliopita, na tumeweza kuona tu katika maktaba hii eneo hili ni kitengo cha watoto ambacho huweza kusaidia wanafunzi kutoka shule za msingi kutoka kata ndogo hii ya Voi na katika tu kaunti hii nzima. Na hii leo kumeweza kutokea tu hafla ambapo maktaba hii imeweza kuweza kualika shule tofauti za msingi eneo hili ili kuweza tu kukuza tamaduni ya kuweza kusoma. Tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya washikadau wakiwemo walimu kutoka shule za msingi kutoka kata hii ndogo ya Voi pamoja na wasimamizi wa maktaba hii, na tumeweza kuzungumza nao kuhusiana tu na umuhimu wa tamaduni ya kuweza kuwezesha watoto au wanafunzi kutoka kata hii kuweza kusoma. Na hii leo tumeweza kupata baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa kutokana tu na hafla ambayo imeweza kuwa hapa hii leo.
Manufaa yake ni kuhakikisha kwamba jamii inapata kujua jinsi itakavyojiendeleza kupitia kwa masomo na pia kupitia kwa ufahamu kwa ajili ya maisha yao. So siku ya leo tumealika shule tofauti tofauti kuja kusherehekea pamoja. Pamoja kati yetu ni washikadau au washirikidau ambao tumeshikana pamoja ili tukuje kufanikisha siku ya leo.
Hafla hii, jambo la kwanza, imekuwa imeleta furaha kubwa kwa wanafunzi. Nazungumza nikielekeza kutoka wanafunzi ambao nimekuja nao mahali hapa, wameniambia kwamba wamefurahia sana hafla hii, na pia vile vile ambavyo nimetaja kupata nafasi ya kuja hapa katika maktaba hii kujionea mambo mbalimbali katika maktaba, basi wameweza kunufaika vikubwa.
Hasa kama sisi watoto tumefurahi kuingia kwa maktaba hii, na nimepewa motisha ama nimechochewa kuja tena kwa maktaba hii, kwa sababu mara mingi shuleni hata kama tunakiongea Kizungu ama tunasoma maktaba hii, nilipoona maktaba hii naweza kuja hapa niongezee masomo yangu, na pia nikielezea wenzangu najua pia watafurahi kama mimi.
Kwanza nashukuru maana wenye kuijenga waliweza kutathmini kwamba kuna walemavu na wale wanaotumia gari la magurudumu kama mimi wanaweza kupita kwa uzuri na kwa wepesi katika jengo hili. Pili, tumeshirikiana sana na Kazungu. Kufikia saa hizi Kazungu mwenyewe ameweza kutrain kama kwa Kenyan Sign Language. Kwa hiyo wale ambao wana shida ya kusema wakija hapa, basi yeye ana uwezo wa kuwasaidia.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na washikadau hawa. Wanasema wanataka watoto waweze kusoma, waweze kufahamu na waweze kuwezeshwa, na ndiposa wamezidi kutoa tu hamasa kwa shule tofauti za msingi katika eneo bunge hili la Voi kuweza kuweka miundo misingi bora kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kujiendeleza kupitia maktaba hii hapa Voi. Nikipotea runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.